Mtazamaji na mfuatiliaji wa Kavishe Online, hii ni siku nyingine ambayo tunakuletea mtiririko wa habari zetu tofauti kutoka ndani na nje ya Songea, Ruvuma, Tanzania. Kumbuka jambo moja tunalotakiwa kufanya ni kuhakikisha unabonyeza batani ya subscribe ili uendelee kupata stori zetu kila siku. Leo hii inakuletea mpambano wa vitasa almaarufu kama masumbwi, na niko eneo fulani, nimekuja kufanya surprise na kukutana na watu tofauti tofauti, na mbele yangu niko na meneja wa pambano hili. Tunataka kumsikiliza meneja anatuambia nini na tutafahamu mengi kuhusu pambano hili. Brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh. Naona nimekuta sehemu fulani ambayo watu wanacheza vitasa nini.
Ndio.
Unaweza ukatuambia kuna nini?
Huu ni mpambano ambao tumeandaliwa siku ya Christmas tarehe 25 pale uwanja wa Majimaji, ambao unamhusisha Shaibu Chipetepe, Musa Chipetepe pamoja na Shaibu Musa kutoka Dar, ambao watapigana pale uwanja wa Majimaji.
Au mapambano yao yanachukua uzito wa, yani wapambanaji wote uzito wao upoje?
Uzito wa kati Spauta ni kilo 61.
Mpambano umetuambia kwamba mshindani namba 2 anatokea Dar es Salaam, tayari asharipoti mkoa wa Ruvuma.
Ya msharipoti.
Na nini zawadi gani mmeandaa kwa mshindi?
Zawadi leo kwa mshindi ni mkanda pamoja na pesa taslimu milioni 2.
Mapambano hatujafahamu yanafanyika sehemu gani, maana umetuambia tu kuna mapambano na tumekuta watu wanafanya maandalizi ya kutosha.
Pambano unafanyika uwanja wa Majimaji.
Okay, mtazamaji wa Kavishe Online, ngoja niweze kuzungumza na wadau wawili watatu, afu tuendelee kupata mawili matatu. Brother, sogea mbele ya kamera brother. Mambo vipi?
Mambo fresh man.
Na kuona umepiga jaramba la kutosha.
Hapa ni kazi kazi yani. Hapa ni mawe fresh kabisa bwana.
Vipi, uko fresh? Una neno gani la kuambia watazamaji wa Kavishe Online?
Watazamaji wa Kavishe Online, naomba tu waje siku ya Christmas uwanja wa Majimaji tarehe 25, waje angalie vitasa.
Utatoboa?
Anatoboa yani. Mimi mpinzani wangu mimi katika raundi 8 yani atoboagi yani hata
Mbona unaonekana kama vile laini laini yani?
watu wengi nikienda Dar wapi wanaona mimi laini, lakini matokeo yake wao wenyewe waga ndio maana huku tukaitwa kina Cosmas au kina Shauri waga hawaje yani hawakanyagi kabisa yani.
Kabisa.
Wanajua kabisa anayetamba kusini ni Chitepete yani. Kwa hiyo hata huyu anayekuja Shabani Juma yani hapa mziki anao na atoboi.
Sio umeona kamera tu hapo ukataka kuona mbwembwe.
Hapana, hii sio kamera. Hapo sio kamera. Nasema mashabiki wengi wanafahamu kwamba Musa Chitepete ni mtu wa kazi kazi.
Usije watazamaji wa Kavishe Online wakawa wanakutazama muda huu na tarehe 25 wakalipa kiingilio chafu wakashangaa mtu uingie uwanjani.
Kavishe Online, naomba tu Kavishe Online waje yani Majimaji kwa wingi.
Au sio?
Waje kwa wingi, waje watazame Musa Chitepete anaofanya mambo yani. Yani safari itakuwa kazi kazi, atoki mtu yani.
Haina noma brother. Brother vipi brother? Jamaa atapenya kweli?
Safi safi. Aise jamaa penye ni nafasi hiyo kwa kweli hana.
Unaona kumuona Musa anaweza kuwakilisha mkoa fresh.
Yaani tuna uhakika 100%. 100% Musa Omari Chitepete tunamkubali na anawakilisha.
Yes, kama unavyoona watu wapo kwenye maandalizi mazito na ya moto kabisa. Tarehe 25 usikose kwenda uwanja wa Majimaji kuona vijana wanafanya nini. Ni mwendo wa vitasa tu yani. Ukizubaa nini watu tunavunja taya, maisha yanaendelea. Jambo moja unalotakiwa kufanya ni kuhakikisha unabonyeza button yenye neno subscribe ili uendelee kupata story zote ambazo zinaendelea kutiririka hapa hapa Kavishe Online. Naitwa James Kavishe, tukutane mpaka siku nyingine. Bye bye.